Iko na more than 2.5 million. Ukiongeza yetu, uongeze na ya diaspora, kura yetu saa hii ni 4 million.
Nyanza.
Bwana Spika, mimi naongea na facts. Saa hii kura ya Matiang'i saa hii kwa mkono ni 4 million. Wewe usijali imetoka wapi. Nimesema kura ya Matiang'i ni 4 million. Bora tu ni ya Mkenya. Na mimi wacha niwaambie, sisi tunaambia Gachagua, wewe ulimbijiwa na si kupenda kwako. Kubali tu usapoti Matiang'i na Natembeya kutoka Western Sababu sisi hatuendi na wefu na tumechoka kusukuma watu kama kwasa sana.
Mkono.
Sisi wa Kisii hatuwezi sukuma mtu saa hii, tunasimama kama Mkisii na tunasimama kama Bantu. Hii Nairobi tunaenda kunyorosha tupeleke mtoni.
Wewe toka hapo. Wewe toka hapo. Toa mnyama mfupi round huyu.
Sisi watu sana sana, mimi naongea kama Mkisii. Mimi naambia mtu wa Mount Kenya, tunawaheshimu sana kama Wakikuyu. Kubali tu msapoti hao wanaume wawili ambaye ni George Natembeya na Dr. Matiang'i.
Hapa! Ongeza volume.
Hao wengine,
Wewe nyamaza, watu wakiongea.
Bwana Spika,
Ongeza volume.
mimi nasema bila uoga,
George Natembeya.
peeni Matiang'i wakati wake ajaribu kama Mkenya.
Tena umeruka na
Kama uko hapa una kashifu Matiang'i, unakataa Matiang'i, leta ndugu yako tuone kama atapenya.
anakataa Natembeya.
Wengine hapa wameshinda sijui mara ngapi, mnapiga piga mdomo hapa. Peeni Matiang'i wakati wake afanye kazi bwana.
Wewe.
Mimi nashangaa na watu hapa mnasema Matiang'i hawezi. Nyinyi mnaweza, mmesimama mara ngapi? Si mmesimama miaka 25 na hamjaiweza.
Hey.
Saa hii kama Wakisii na I want to warn Kenyans, tumekasirika sana.
Hey.
Hii mambo ya kuja kuambia sisi ati ni wachache, lazima mtakoma bwana. Sisi ni wachache na tunalisha nyinyi Kenya. Bwana Spika, mimi nataka niseme bila uoga, ndugu zetu kutoka Mount Kenya,
Saa hii ni saa ngapi? Maswali ni ya nini?
what do you want to inform me?
Time is up, time is up.
Kataa information That guy is co-president now.
Consider time.
He's a co-president now.
Nani? Who?
Raila Amolo Odinga. Endelea bwana, huyu now.
He's a co-president
Bwana Spika, hivi ndivyo watu wamechanganyikiwa bado.
Kabisa.
Ndugu zetu bado hawaoni kuwa wako gizani. Nyinyi mmebebwa tu kama sijui niseme nini. Bwana chanuka kama Mkisii. Saa hii tumesema hakuna kusukuma mtu. Na hata kama unakuja Kisii, hatuwezi kusukuma wewe. Tunasimama kama Mkisii na kingpin wetu ambaye ni Dr. Matiang'i. Huyo wenu sisi hatutambui. Hiyo none of our business. Mimi nasema hivi bila uoga. Raundi hii ndio mtajua kuwa jamii ndogo Kenya ni nini. Si mnaudharau tu eti ni 20,000. Mtaona, mtajua mjui. Dr. Matiang'i. Naambia bwana Gachagua. Gachagua, Kenya ufanye tu. Chunga tu mdomo pole kidogo tu, mdomo yako tu kidogo hivi. Usiende sana. Wakikuyu ni ndugu zetu tunawapenda. Supportini Matiang'i, msapoti Natembeya. Hao ndio viongozi tunaona watanyorosha huyu William Ruto.
Natembeya! Wewe nyamaza.
Na nikimaliza, ninasema hivi nikimaliza, sitaki kuona mtu yeyote hapa Jacaranda anasema Mkisii ni watu 20,000. Hiyo tutanyoroshana na nyinyi vibaya sana. Nyinyi ni wengi na hakuna kitu mnasaidia Kenya. Heshimu Mkisii venye unaheshimu wazazi wako.
Rusha mawe.
Mawe wanajua wenye wanarusha mawe. Thank you very much.
Engineer. Na Rigathi Gachagua ni kiongozi wa hii nchi. Rigathi Gachagua ndiye amefanya Ruto amekuwa president saa hizi.
Hakuna venye mta intimidate Gachagua sababu mmemtoa kwa serikali. Sasa hivi mnasema ati oh, Gachagua si mtu anastahili kuwa Mkenya. Bwana, tunataka kuambia hivi wa Kenya, sisi kama watu wa opposition, sababu hii msiba tumeibeba kutoka 2007. Wenye wameenda kwa serikali wacha waende, wale tumebaki opposition wacha tupaki. Na Rigathi Gachagua, sisi tunataka kusema hivi, mimi sitaki swali. Mimi nataka kusema hivi, mimi sitaki swali. Mimi ndo niko kwa floor. Masani yangu bwana Spika, na mimi ndo nasema nataka swali ama sitaki swali.
Order, order. Order please.
Sio lazima nikiwa kwa floor. Bwana Spika, sitaki swali. Wacha ni mimi nataka kusema hivi. Wale watu wanapinga Rigathi Gachagua ndio hao hao wakati nani Kimani Ichung'wah alituma vijana waende wapige kampuni ya Raila Amolo Odinga. Kwa nini hiyo time mlisema ni Kimani Ichung'wah ndiye ametumana? Saa hizi mnasema Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye ametumana watu wapige shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ni nani ndio commander in chief wa hii nchi kama si William Samoei Ruto? Bwana William Samoei Ruto ndiye alitumana. Wote zilitoka State House kwa William Samoei Ruto. Na nyinyi mlikuwa wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatumana.
Haina shida.
Bwana, tunataka kusema hivi. Serikali ya 2027.
Ni wewe.
Serikali ya 2027.
Ni wewe.
Mheshimiwa George Natembeya. Mheshimiwa, ni serikali ya kukomboa mwananchi. Saa hii mtu anasema hapa Ruto 10 bila break, na silipasi yake yenye amevaa kwa mguu imeraruka.
Kabisa. Hatujamasi hajararuka.
Bwana, lazima tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Huwezi support serikali.
Ah, Wakisii wewe, Wakisii.
Huwezi support serikali.
Wakisii. Wakisii.
Moshi, nipe time.
Na wanapiga kelele ya nini hapo?
Huwezi support serikali na wewe mwenyewe unashinda kwa nguo moja kila siku.
Order, order, order bwana.
Bwana,
Order.
Bwana,
Oh, order Rigathi aongee, Rigathi anaongea.
tumeona wale mavijana tulikuwa opposition ile enzi.
Bwana order. Kidogo tu.
Heri watu walikuwa wanavaa viatu.
Wacha nyamaza nikupea time. Oya, oya. Tunaomba tu kunyenyekea bwana. Wacha huyu jamaa aongee.
Lakini viatu
Order, order, order. Hapana. Order bwana.
We nani?
Oya, oya.
wewe tumeongea hapa nini bado wewe?
Oya, tukue na order. Oya, tukue na order, tukue na order tafadhali. Oh, Rigathi Gachagua.
Bwana, mimi nataka kusema hivi. Mheshimiwa George Natembeya kwa ujumla. Mheshimiwa, angalia wakati alikuwa Minister of Education.
Hakuna mwenye alikufa.
Maisha ilinyoroka hivi, wale watoto wote walikuwa kwa maisha walikuwa sawa.
Wewe.
Bwana Moshi, kama wewe nipe time yangu, si wewe peke yako uko na mdomo ya kuongea. Tafadhali. Bwana Education.
Warudi nyuma.
Hii nchi yetu ilikuwa sawa wakati Mheshimiwa Fred Matiang'i, hatukukuona mahali sababu penye huyu Murkomen mwenye amelala na machangiri kwa mikono, amejaza vipangili kwa mkono kila saa, anavaa mshipi ya milioni 2, ajui kazi yake. Bwana, tunataka kusema hivi, wale viongozi tunaona 2027 oya
Control jogi bwana. Ane we mara.
Bwana.
Atoke hapa aende kwake.
Huyu bado Natembeya mwenye.
hapa wako na mdomo kama sijui jiriku. Wale watu wameingia kwa serikali na mkono ya nyuma.
Sema.
Wale watu mmeingia kwa serikali na mkono ya nyuma. Mwache ujinga.
Biru.
Mwacheni ujinga, hiyo serikali sio yenu Mungu kutengeneza. Wacheni hiyo serikali ya wenyewe. Mnaenda mnatandia nyumba ya wenyewe yenye hamjajenga. Bwana, mwache ukumbavu. Wacheni ukumbavu. Sisi tunataka kusema hivi.
Correct. Sema bwana.
Vijana kutoka Western, na hii serikali ya inajiita broad based government. Vijana kutoka kwa Kisii, wachaneni na hii serikali. Tunatengeneza serikali 2027. Shipa ndio wako kwa kabineti yake. Sisi mama mboga hakuna kabineti yoyote ako kwa hiyo serikali. Bwana,